Karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu katika chaneli yetu hii ya YouTube. Ni mtaalamu wa miti shamba mtafiti Dr. Kapilima ambaye ninapatikana Gongo la Mboto mwisho wa rami karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia. Lakini Gongo la Mboto mwisho pale duka letu la dawa zinakuwa zinapatikana pale. Nimependa niwaleteni somo hili linalohusiana na mwita. Huu ni mwita. Nitawapeni masomo mengi sana yanayohusiana na somo hili. Kama ni mgeni basi ndio mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube yangu hii, basi naomba uweze kusubscribe, bonyeza kitufe chekundu hiko, kitakuja kengele, utabonyeza kuweka turn on kwamba kila ninachorusha utakuwa kwanza kukipata. Lakini pia unaweza kanitafuta kwenye namba zangu 0682750470, 0682750470, 0763220257, 0763220257. Lakini unaweza kanitafuta WhatsApp 06538685, 06538685, 85 59, 86 85 59. Facebook unapatikana Khalid Kapilima, lakini Sile Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini pia Maarifa Yangu, huo ni ukurasa. Instagram utanifollow kama Dr. Kapilima, Kapilima Wizard na Khalid Kapilima. Wengi mmekuwa mkiusikia mwita. Mwita ni dawa ambayo inakuwa ni nyeupe nyeupe, na dawa hii inaota chini ya ardhi, inakuwa kama muhogo hivi, ne? Inakuwa kama muhogo, kama tunavyoona hapa, hii dawa inakuwa kama muhogo na mtamu mtamu hivi, na kazi nyingi sana huu mwita una kazi nyingi sana tena nyingi sana. Kulwa na Doto hawa, Doto wake ni mwenda. Mwenda na mwita vinatembea pamoja sana tena sana. Lakini leo nitafundisha peke yake kama peke yake mwita unaotumiaje. Mwita ni mvuto, kazi yake ni kuita. Lakini mwita huu unakwenda kutoa uchawi mwilini kama utakunywa. Lakini mwita huu inakwenda kutoa sehemu yenye uvimbe, ukipaka na mafuta yake. Lakini mwita huu unachoma kwa ajili ya kumwita mtu. Mwita huu katika biashara, mwita huu katika kesi. Sasa leo nawape funzo kwa kupitia labda kwenye biashara, mapenzi, unautumiaje? Utauchukua mwita na mwenda, utachanganya katika asali mbichi, utajichanjia katika paji la uso, kisogoni, kwenye kidevu na pembeni ya mashavu. Wewe utanuizia kwa ajili ya kupenda, kwa ajili ya kuita watu, utakwenda kuongea, uwe na muonekano mbele ya watu. Kama we ni baamedi, mfanya biashara, machinga, mambo biashara ndogo ndogo, basi utaitumia hii. Lakini pia unaweza kuweka katika asali ukailamba katika mdomo, alafu ingine ukajipaka, ukaenda katika biashara, basi biashara yako itatoka vizuri sana. Lakini ukachoma sehemu ya biashara pia ni biashara nzuri sana. Sasa siri nyingine ya mwita na mwenda, utamtafuta jogori na roika, utachukua utamlisha hii dawa ikiwa zimechanganyika, utamchinja sehemu yako ya biashara, utamwacha anapukutika, kichwa kitadondokea sehemu yake. Kilipodondokea kichwa ndio unatakiwa uchimbe, ufukie kile kichwa kwa manuizi ya kuita watu. Yule kuku mchukue kamle tu basi. Kama ni baa, kama ni gesti, kama ni sehemu ya duka biashara, basi watu watajaa kwa wingi sana kuja kwako, kama vile jogoo anavyoika kuamsha watu, lakini awe jogoo mweupe. Ni Dr. Kapilima. Kumbuka, kama unasumbuliwa na matatizo yote yanayohusiana na mambo ya tiba asili, basi usikose kufika katika ofisi zetu Gongo la Mboto mwisho rami, lakini dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, kwa tiba zilizokuwa sahihi, dawa zilizokuwa sahihi. Tunaondoa mikosi sugu, mavifungo sugu, lakini pia tunamrudisha aliyopotea. Kama una kizukule ameondoka kwako, tuna uwezo wa kumrudisha. Lakini kumbuka dawa za mafanikio, dawa za biashara, dawa za maradhi mbalimbali. Fika ofisini kwetu, basi tutakusaidia. Namba ambazo hizo nimezitaja na jinsi gani ya kuweza kunipata. Basi kama ni mgeni, naomba uweze kusubscribe channel yangu. Sio unachungulia tu naangalia alafu unaondoka, utakuwa na roho mbaya. Basi uweze kuweka subscribe hapo, lakini unaweza kukarika marafiki, ndugu na jamaa wakatembelea channel yangu kwa wingi wakajifunza mengi zaidi. Nia yangu ni kufundisha, si kujitangaza. Lakini kama unakuwa na shida, basi unaweza kufika ofisini kwetu tukakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni Kapilima Medical, Kapilima Herbal Clinic Center au Kapilima Medical Center. Tunapatikana Gongo la Mboto Msharami. Shukrani sana, asanteni sana.